Eh, ona. Eh, ona.
Wewe unaenda.
Eh, Raf, mimi naye nimechoka.
Unajua hujaniambia kama vile ulienda kutafuta stick. Hujaniambia vile kumeenda, vile ulipewa kwa mamako.
Ah, ndio maana nimekuleta hapa. Hii mambo ya stick. Unajua nilikuwa na idea ingine ati niende kwa mam nimwambie ati tumekosana nichukue stick. Na hiyo idea ingetusaidia, lakini yule mama ni mjanja.
Alifanya aje?
But ujanja wake atajua sisi pia ni Gen Z.
Au kumpata?
Sikumpata. Sikumpata. But niko na information. Kuna kajirani rafiki yangu kwa hiyo plot ameniambia Eh, kwa hiyo plot ameniambia ati kuna venye alikuwa na msichana mwingine karefu meupe pepepe na ni mkonde.
Rafiki yako?
So msichana huwa alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba time by time, si kila siku, kila siku anakuja kwa hiyo nyumba. Then the final day alimuona kama ametoka na hiyo walking stick. Huyo msichana akatoka na hiyo walking stick. Na hiyo tu ni jana usiku ndio alitoka na hiyo walking stick kwa hiyo nyumba.
Like mamako alimpea?
Alimpea.
Alimpea.
Eh.
Sasa ameenda wapi basi?
Sinakwambia mi pia nimeshamtrace hadi nikaambiwa ku hii area. Sitakutoka kwa nyumba asubuhi hujai niona.
Eh,
Eh. Nilikuwa na nimekupigia tu hadi nikupinia location ukakuja hapa. Nilikuwa na trace huo msichana. Hadi Sinajua.
Unajua tunafaa kutoka leo. Leo leo.
Na hatuwezi toka bila hiyo stick. Nilikwambia hatuwezi toka bila stick.
Hatuwezi toka bila
Ndio maana mimi nimefanya
Na stick haijafika Mombasa, stick iko huku.
Iko hapa.
Guys, stick iko huku, lazima tuchukue ndio tuweze kuondoka leo leo. So kitu yenye tufanye ni tufanye aje?
Huyu msichana nimemtrace ako
Ile zile area, ona kuna ile area tulikuwa tumeweka ile zile Eh, zile makamera.
Hidden camera. Hakuna.
Inafaa.
Sinakwambia nishaangalia kila kitu, hakuna. Hakuna anything kwa hizo hidden camera.
Na pale ile area ya mganga.
Ah, ile kwa mganga naye sijafikia.
Sasa tutafanyaje? Tutaenda huko, maybe hata mama Shifuna ako huko kwa hiyo mganga.
By the way.
Kwa sababu nasikia wana plan kupeleka hizo vitu within 3 days. Hata saizi mbaki tu one day ama 2 days.
One day.
Days. 2 days. Leo ikiisha one day.
One day. Yeah.
Leo ikiisha ni one day. So kitu yenye iko ni tuende hapo kwa mganga. Kwa hiyo area tulikuwa pole pole tu. Tunaweza pata mama Shifuna hapo.
By the way. But mi naye naona kama Mama Shifuna ashafika Mombasa. Kwa vile niliangalia ile nyumba, unajua mi kuna venye huwa akifunga na unajua.
Sasa anaweza kuwa amefika aje na ajaenda na stick. Na hiyo stick ndio alikuwa anafaa kuwa nayo.
Sasa nashangaa zinaingia na aje.
Huyo mama ako hapa. Unajua kuna watu wake kule pia Mombasa.
Yeah.
Huyo mama ako hapa. Tunaweza mpata pale kwa ule mganga. Kwa hiyo huyo mganga ndo tunaweza mpata.
Twende kwa mganga.
Eh.
Twende kwa na bro. Bana yule mganga si anaguza watu.
Sio lazima sisi tuende. Unajua hata ile nini ile holy water sijui nilikuwa nimewekelea kwa nini kwa inaitwaje pale kule dirisha.
Mimi na kichwa yangu haikuwa inafanya ile time. Unajua tulikuwa na nang'ang'ana mambo ya vile tunaweza pata stick, twende. I trust in the Lord, we shall be safe. Trust in the Lord, we shall be safe in Jesus name. Fire, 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 fire fall. Nilikuambia, nilikuambia,
Okay. Ile stick yangu.
Nilikuambia, Nilikuambia aje?
Kama zoom kule.
Nilikuambia aje? Hii ndio Yaani nimetafuta huu mama.
Zoom kule. Unaona hiyo stick?
Eh, wewe, nasikia watu hii wanacheza huko huko.
Mbele na side.
Kamera kuja. Ona. Aje. Ona. Ona chenye alifanyia watoto, cameraman. Ako na stick. Hii stick lazima tupate. Hii ndio imenileta hapa. Hii. Ona chenye anafanyia watu. Hivi ndio aliambiwa. Ona. Raf, Raf, Raf. Sema.
Anafanya nini mtoto?
Sijui anafanyia nini. Ona, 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 ona chenye amefanya.
Anafanya nini?
Ona. Rafu mama mimi namuona.
Hapa ndo mwisho wake.
Ona, ona.
Unamshika tena hapa.
Oh, hivi ndio ona.
Sasa anapea watoto stick washike. Uwe bwana.
Twende.
Twende tukamuue huyu kabla aende na watoto.
Hapa si hao watoto ona, acha tuangalie anafanya nini. Cause ili tujue vile tutapambana na hawa watu tukiona vile wamefanya, si ndio?
Na tukimshika jue maanisha kuna watoto wengine mahali.
Anatuambia iko wako wapi. Nje mimi nimefurahia tumepata stick.
Hii stick tunaenda nayo hapa kwanza kupiga yake mama Shifuna yuko.
Hayuko, ako tu peke yake, Ushula yuko.
Guys, guys, huyu tunamuua. Huyu tunamuua, ile ndio ile stick yangu. Ba. Ha? Mm. Mm. Mm.
Alafu twende, twende. Twende.
Mguu imekataa kutembea.
Eh, nazunguka. Eh, ona. Eh, ona. Ona, ona maajabu ya Musa. Ona maajabu ya Musa. Twende. Hmm.
Wewe. Wewe, unaenda wapi? Nini hapo? Ameenda aje?
Ameenda. Ameenda huko kwa shimo.
Kai. Ameenda.
Ameenda.
Si ndio ile stick yangu? Ndio mimi siwezi shika. Eh, mtoto. Mnafanya nini huko?
Tumekuja kucheza.
Mlikuwa mnacheza? Peke yenu huko? Mko peke yenu? Mama ako wapi?
Ameenda kwa shamba kulima.
Ameenda kwa shamba kulima. Afa kawaacha huko. Na huyo mwenye amewashika alikuwa anawaambia nini? Ha?
Twende wapi?
Alikuwa anataka kwenda na nyinyi? Yeah. Mama ako shambani wapi? Ako hapa karibu. Mnaweza enda kutuonyesha penye yako? Hmm? Mnaweza enda kutuonyesha? Fanya hivi. Hapa si sawa. Msiende mahali na tunaenda na nyinyi.
Raf, lazima tuombe hii kitu before tuichukue.
Man. Mama ameipaka kitu, kuna kitu ameipaka.
Lazima tuombe before tuchukue hii stuff. Unajua alisema aje? Ati ameweka?
Mimi nilimwona pale kwa mganga naye alikuwa na hii stick.
Hakwenda na pale ndiye aliweka sijui matope sijui nini nini.
Ile siku yenye ulikutana naye alikuwa anataka kukupea, sijui aliweka nini. Mimi sielewi, siwezi kumbuka vizuri bana, niko na vitu mingi kwa kichwa.
We have to pray.
So hii ndio inafaa tuende tukavunje nayo pot.
Hii. Hii.
Na wewe unaweza ishika.
Kwa nini?
Nitaishika tu after nikishaoga.
Kama labda uko na tishu.
Naishika after mi siogopi. I'm very sure. I'm very sure hakuna chenye itanifanyikia nikishika hii kitu. Nitashika tu na mkono yangu.
Mimi ndo siwezi shika. Mimi alisema once nimeingiza mkono wangu hapo ndani ndio mwisho wangu.
Acha tuamini tu na tuombe, si ndio? Father, in the mighty name of Jesus, I come before you this evening, O Lord. Father, any evil thing that is planted into this walking stick, O Lord, I rebuke it in Jesus' name. I rebuke any power of darkness that has been placed in this stick by Mama Shifuna to be burnt, O Lord.
Yes.
Burnt, O Father.
Yes.
Burn it, O Lord.
Yes.
Burn any evil that has been placed in this walking stick by Mama Shifuna, O Father of Grace. Father, you said if we come to you in prayer, you will hear us, O Father. Father, we are coming to you this evening, O Lord. We are coming to you this evening, O Father of Grace. Father, hear our cry, O Lord. Father, hear our cry, O Lord. Father, hear us, O Father. We are your children, O Lord. You said that you will never forsake us in any way, O Father. Father, we're coming to you this evening, O Father of Grace. Father, hear our cry, O Lord. Father, hear us, O Father of Grace. We are coming to you. Burn any evil thing and any evil darkness that has been placed to harm Raf, O Father of Grace. Father, burn it in Jesus' name. Burn it in the Jesus' name, O Father of Grace. Father, hear our prayer, O Father. Father, hear our prayer, O Lord. Burn any evil thing that has been placed by Mama Shifuna in this walking stick, Father.
Yeah.
Father, I believe nothing harmful will happen to me when I'm carrying this stick, O Father of Grace.
Yes.
Father, I know you cannot forsake me, O Father. Father, I know very well you will never and will never forsake me, O Father of Grace. Father, I hope by your grace and your mercy upon that you've given unto us, O Father of Grace, I will be able to lift this stick, Father of Grace, and nothing harmful will happen to me.
Yes.
Father, I dedicate myself and my belief to you, Father.
Yes.
I believe, I have a strong hope that nothing wrong will happen to me when I will take this stick from this ground, O Father of Grace. Father, hear our prayer. Father, hear our cry, Father. We are crying to you, Father. Nothing harmful should happen to any of us at this time, Father of Grace.
Yes.
Father, hear us, O Lord. Father, burn those darkness. Burn anything, Father. Father, we even burn Mama Shifuna, oh Father of Grace. Father, we burn her, oh Lord. By your name, Jesus Christ, nothing harmful shall happen to any of us, oh Father of Grace.
Jesus.
Father, we believe and we hope that we shall win this battle, oh Father of Grace.
Amen.
We hope that we will win and win and win, oh Father of Grace. And we'll have to break the pot that has as we have been put in, oh Father of Grace.
Yes.
Father, we pray in this short prayer, believing and trusting in Jesus' name I pray.
Amen. Hey, unafeel aje?
Kuna kitu mbaya hapa.
Ameenda wapi huyo mama?
Mama amekimbia anaenda huko. Father, Raf, we need, inafaa tutoke hapa. Tushapata stick. Inafaa tutoke.
Aje?
Tuanze.
Tupeleke kwanza hao kwa huyo mama yao mwenye anasema kwa shamba.
Mama kukushamba wapi? Huh? Huko?
Twendeni mtuonyeshe. Tuache hapo tujaribu kuambia mama.
Raf, hata hawa watu inafaa tuwaombe.
Ndio.
Eh. Si tuwaombeni. Tuombeni, si ndio? Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this time, O Lord.
Oh, Jesus. Yes.
We know nothing bad can happen to these children. We believe that your power that you gave us, O Father of Grace, nothing harmful will happen to these kids.
Yes.
Anything that that woman has done to them will not harm them in any way, O Father of Grace.
Yes.
We believe and we trust in you, O Father.
Yes.
We believe and trust in you, O Lord. Nothing harmful shall happen to these kids, O Father of Grace. They will have a brighter future, O Father of Grace.
Yes.
They will have a brighter future, O Father of Grace.
Yes.
Father, we pray trusting in Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Amen. So, tuendeni hivi tuwapeleke kwa mama, si ndio?
Tanguleni mtuonyeshe njia ya kwenda kwa shamba.
Tuambieni njia
Alafu ndo tuongee na mama.
Tuongee, si ndio?
Ndio.
Eh.
Twendeni.
Na msijaribu kucheza peke yenu huku. Kwani mlikuja kucheza peke yenu huku?
Nasikia? Huku msijaribu kuja peke yenu. Hata mama akiwaambia mkuje, msikubali, sawa? Nasikia? Huku ni kubaya. Kuna wenye wanachinja watu.
Like mnajua, so mjua hata huyu mama, si ndio?
Huyu mama si mzuri. Mtu akiwasimamisha njiani msijaribu kusimama.
Me, I thank the Lord that we have tumefaulu, tumepata hii stick.
At least Sasa safari ndio tuanze sasa safari. Guys, ni safari sasa ndio tunataka kujua vile tutaweza kupata ya kufika huko Coast.
Nimesumbuka Raf. Tangu nitoke kwa nyumba asubuhi hadi saa hizi. But God is good. Mungu ni mwema. Yeah, hivi.
Kama najua njia ni vizuri. Naona huku watu wanalima lima. Ni kama nusu. Unajua sasa watoto wamefunga shule. Maana sasa wanataka kuwaiba vizuri sasa.
Mimi nilikuwa na stress Raf. Ati
Unajua hii siku ingekuwa ishafika Mombasa ingekuwa shida nyingine.
Hii.
Sababu maana tungepata aje sasa?
Nilikuwa na stress mbaya.
Tungepata aje? Mara chunga. Wasikia wa kubeba.
Yo, Unafaa ukuwe rada.
Mnasoma? Eh? Mmeshafunga shule? Mmefunga? Ha? Bado mjafunga shule?
Bado mjafunga?
Oh, leo ni Saturday.
Si tukate.